Naam, barabara kabisa. Ni kweli kwamba amri hiyo imeanza kutekelezwa na ni kwamba ukiweza kuangalia pande zote, mbele, nyuma na kando kando, ni nadra uweze kukumbana na mkazi yote ambaye labda anazunguka, anatembea ama anafanya lolote. Na katika eneo hili la Mlango wa Papa ambapo barabara hii tulipo, ni kwamba hapa ni mojawapo ya eneo ambapo maafisa wa polisi wanasema kwamba watakuwa wakishika doria siku 15 zijazo na kuhakikisha kwamba mji wa Old Town na mji wa kale kwamba kuna tofauti kubwa, ni kwamba kuna vichochoro vingi, lakini wamejipanga na wamehakikisha kwamba hapo kuanzia sasa watakuwa ni wenye kushika doria. Hata nikiweza kuangalia kule mbele, kuna baadhi ya maafisa wa polisi ambao wako katika sehemu hii, na hapo mbeleni pia tuliweza kuzungumza na kamishna wa kaunti kuweza kuzungumzia mengi kuhusiana na marufuku hii, na anasema kwamba hii sio adhabu, na kuna baadhi tu ya wakazi pia naona hapa mbele walikuwa ni kama walikuwa wanahama, na haya ndio masuala ambayo kamishna wa kaunti ameyazungumzia akisema kwamba kuna baadhi ya wakazi ambao walianza kuhama, na anasema kwamba hili halipaswi kufanyika, na kwa sasa tumeweza kuona kwamba wameweza kuregeshwa katika upande huu wa Old Town, mji wa kale, lazima wakae kwa siku 15 zijazo. Lakini hapo awali pia kamishna wa kaunti tuliweza kuzungumza naye na haya ndio aliweza kusema.
Tungependa wakazi wa Mombasa wajue kwamba hii cessation of movement sio punishment, sio adhabu, lakini ni mojawapo tu ya zile jitihada za kuhakikisha kwamba corona haiwezi kusambaa, na tunaomba sana ukuwa watu watulivu, lakini mahali ya basics ya kununua basics itakuwa duka ya kawaida kuuza na kununua basics, hiyo itakuwa. Kama kuna mini market kidogo, supermarket kidogo, mahali watu wananunua baadhi ya vitu, hiyo ni sawa. Kama kuna, tunajua shida ya Mombasa ni maji, wale wanasafirisha maji kwenda kuuza pale ndani, hiyo ni sawa, kwa sababu hiyo ni basic necessity. Wale wanataka kwenda hospitali watawezeshwa kufika.
Naam, asante sana. Ni kamishna wa kaunti hii ya Mombasa akizungumza mengi kuhusiana na kile ambacho wanataraji kwamba wakazi wa mji wa kale wataweza kukubaliana na kile ambacho serikali kuu na kamati ya usalama imeweza kutangaza hii leo pamoja na Wizara ya Afya. Na ni jambo ambalo tutazidi kulifuatilia kwa kina, hususan katika mji huu wa kale ambao umeweza kushuhudia ongezeko la msambao wa virusi vya COVID-19. Na kwa wakazi kwa sasa unaweza kuruhusiwa basi kuweza kununua chakula katika duka moja au nyingine, ama iwapo basi ni wale ambao wanatoa huduma muhimu kama ni maji. Lakini endapo unafanya kazi katika mji wa kale siku 15 huwezi kufika, lazima ukae nyumbani usubiri serikali itaweza kutoa tangazo lipi. Ni hayo kwa sasa na kuregesha studioni.